Siku zote binadamu katika kutafuta ahueni ya maisha na kujaribu kutatua changamoto mbalimbali, hivyo hujikuta akitembea kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine au bara moja au bara jingine, na ndiyo chanzo cha kuzaliwa mambo mapya na mengine kutoweka.
Mimi naitwa Ali Suwaka, ni mbwana. Nimezaliwa mwaka 1925 Mnyanjani, Tanga. Kabila yangu mimi najitambua kuwa naitwa Msegeju. Mimi ni Msegeju, ni Msegeju, kwetu naitwa Msegeju.
Je, unafahamu Wasegeju walipotokea?
Wasegeju wametokea huko mitaa ya juu Kenya huko, wakaja mpaka mitaa hiyo ya humo kwaitwaje humo waka asili ya kuitwa Segeju, maana kwa sababu walikuwa wapita mto gani huko wapi huko, ndio ikawa wakasega nguo, ndio watu.
Lakini Wasegeju wanazungumza lugha ya aina gani?
Nyumbani maisha yetu yote kutoka kuzaliwa mpaka hivi sasa hakuna kuwa kulikuwa kuna Kisegeju kwa sisi, isipokuwa uzungumzi ni huu huu wangu mimi tu, au ni huu wa kueleana kama hivi tunavyozungumza, lakini sina Kiswahili kingi, isipokuwa kulikuwa na jamaa wengine wa Kidigo wenzetu tutawaita Wadigo wao.
Na Msegeju ukimuita Mdigo atakubali?
Mimi ukiniita Mdigo siwezi kukataa kwa wakati fulani tu, sio kuwa kama pana mahali wasikia uje make Wadigo kutoka asili hizo. Sisi hawa ni Wadigo na Wasegeju, sisi twaoana twafanya nini karne nyingi sasa tumeingiliana. Lakini mimi sasa, wewe huwezi ukaja ukaniambia we Mdigo ha? Isipokuwa yule mwenyewe Mdigo hasa asili yake ya karibu karibu, manake waona Mdigo kwa Mdigo, Msegeju na Mdigo. Sasa nitakwambia mimi baba yangu sio Mdigo bana, wewe babako sio yule Mdigo papa pale.
Kwani Wadigo hasa kwao ni wapi?
Kwao ni hapa hapa Tanga.
Sehemu gani?
Mpaka hii hapa pia ndo ni Digo hii. Hii tulio pia ni Digo.
Je, Wadigo na Wasegeju ni kitu kimoja?
Sio kwa Segeju, kwa Wadigo.
Sasa hawa Wadigo mimi sisemi ni Wasegeju. Huwezi ukaja ukaniita wewe Ali Suwaka njoo Mdigo wewe. Siwezi kukubalia. Mimi liketa mtu ya Malukere, babu yangu wasikia bana alikuwa mfalme na nini na nini, mtawala nini, utakuja nikutia mimi Mdigo?
Kwa majibu hayo bado haikutosha. Watafiti waliendelea kutafuta taarifa kwa kina ili kujua mengi kuhusiana na kabila la Wasegeju.
Bwana mimi nataka kwenda kwa mzee Sheikh Mkanga tafuta barabara 19.
Sawa.
Sasa sijui unakujua?
Kwa mzee Mkanga sipafahamu, ila 19 nakufahamu.
Basi wewe nipeleke mpaka mita ile ya barabara 19, alafu utaulizia ulizia pale kwa haya.
Sawa.
Je, mila na tamaduni za Wasegeju zimepotelea wapi?
Wewe unasema kwa nini mila tamaduni za Wasegeju zimepotea? Eh? Na kwa nini ipotee? Kwa nini makabila mengine zao zipotee? Sasa ukiunganisha na hili tatizo la Wasegeju, nani anajali? Hakuna anajali, na kama si UNESCO kugutuka, hawa watu wangepotea. Sasa kama vile ninavyosema, haya hapo Mnyanjani kwenyewe.
Ndio.
Mnyanjani kwenyewe ambako tunasema ndio wapo Wasegeju.
Jina la Wasegeju ndio wapo.
Sasa sijui Wasegeju na Wadigo Mnyanjani wengi ni wapi? Majority ni nani?
Mnyanjani Wasegeju na hao Wadigo. Wasegeju ni asili 99 Wasegeju.
Sheikh Ali Kombora alikuwa Msegeju?
Kukombora alikuwa Msegeju.
Haya. Sasa ngoja nikwambie kitu basi. Haya, nikuulize mtu mwingine. Sheikh Rashid Sembe?
Msegeju.
Tunakuwa vizuri.
Tumuita Msegeju. Sembe ni jamaa yangu, huyo jamaa yangu ni mtoto wa Suwaka bin Bwana Teta.
Sasa unajua basi, mimi wakati naandika kitabu hiki cha Mariam Abdul Sykes, mimi nimekuja Tanga hapa kuja kufanya utafiti.
Ndio.
Nimekwenda nyumbani kwa Mzee Sembe, wakati huo akikaa hapa nyuma.
Namjua hapo sana mimi. Kwa rafiki yangu sana.
Nimefika pale, nimemkuta pale na kanzu yake amekaa, nikamwamkia, akanikaribisha ndani, nikamwambia azma yangu. Na kitu kimoja nimegundua, ilikuwa kila mahali popote ninapokwenda mimi nikiwaambia wale wazee kwa nimekuja kuandika historia tano, wanakaribisha vizuri sana. Nikapata hisia kuwa na wao hawaridhiki jinsi historia yao ilivyofanywa. Na katika vitu vya kusikitisha sana Tanga, hawa wote bwana wameshindwa hata kuwaenzi wa kuwapa mitaa. Kwa huu mtaa uitwe mtaa wa Mzee Heri, mtaa huu Mzee Sembe.
Mzee Heri, Mzee Sembe.
Hakuna. Sasa ndo wakati tunasema kuwa Wasegeju mbona historia yao inakufa, lugha inakufa. Ndio katika hayo kuwa vitu hivi havithaminiwi.
Havithaminiwi.
Tunaongea na watu wazee wazee ambao tunaongea nao na nini, tunatengeneza vifaa kwa mfano kama ili dude ambalo tunalitengeneza kwa ajili ya kamera yetu pale. Na wewe unataka kuchonga jiti, lakini tumeona kuna wasanii hapa ambao wanaweza kufanyia hiyo kazi.
Bado watafiti waliendelea na maandalizi ya kila namna na kwenda huku na kule kwa ajili ya kupata taarifa zaidi juu ya kabila hili la Wasegeju.
Mimi ni mtu wa Mnyanjani, nasikia bana. Mimi ni mjukuu ya Mama Lukere. Ali Suwaka mimi, bini Mbwana. Sasa mimi najitapa kuwa mimi ni Msegeju mwenyewe bwana, wasikia bwana, sio Mdigo mimi. Je, ni kweli?
Si ukweli. Wasegeju walikuja kutoka huko, wakaja wakakuta Digo sehemu ya Mombasa hapo.
Ni wapi? Ndio. Ndio.
Umba huko.
Twaibu.
Wakawa wale wakavaa nguo zao, shuka zao zilikuwa ziko juu.
Ndio.
Wakaitwa nini? Wasega juu ni Wadigo.
Ni Wadigo.
Wasega juu, wale wakaitwa nini? Wasega juu. Sasa lile jina lile Wasega juu likawa kwani ninyi Mwasegeju. Kumbe sivyo.
Kwa hiyo Wasegeju wana lugha yao wenyewe.
Kiswahili tu.
Kidigo je?
Mwenyewe usionda Sagarato.
Sasa kwa nini basi Msegeju lugha yake mpaka leo
Sijui, itafute. Itafute
Sipati.
Utata ukaanzia hapo kwenye kutafuta hasa Wasegeju wanaongea vipi.
Ndipo watafiti wakaendelea na safari ili kupata taarifa zaidi.